Ishirikiana na mbunge wetu kusaidia vile tunaweza pata kuvuka hapa.
Kwingineko, mtazamaji, mizigo inayokusudiwa kusafirishwa hadi nchi jirani sasa itakusanywa katika forodha ya nchi kavu ya Naivasha kama sehemu ya juhudi za kupunguza msongamano katika bandari ya Mombasa. Kwa mujibu wa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA, bandari hiyo imekuwa ikishuhudia ongezeko la mizigo katika miaka ya hivi karibuni, hali inayosababisha ucheleweshaji wa utoaji na usafirishaji wa mizigo. Hatua hiyo inalenga kuimarisha shughuli katika forodha hiyo ya Naivasha yenye uwezo wa kushughulikia shehena 4,000 za futi 20, lakini kwa sasa inafanya kazi kwa asilimia 19 pekee ya uwezo wake. Kamishna mkuu wa KRA Humphrey Wattanga alisema kituo hicho kitakuwa muhimu hasa kwa mizigo inayosafirishwa hadi Uganda, Rwanda, DRC Congo na Sudan Kusini.
The goal now remains to the SRA to make sure we need to put plan in place, and within shortest time, in 4-5 months, we will make this dry port operational.
The zone is now busy and we've got 19 investors. By tomorrow, we will be adding another one, so there'll be 20. Some have become operational and that has supported this ICD, with Jumbo AAA being operational. We are keen to expedite the process of setting up this zone, and the interest is so much to the extent that we've added another 5,000 acres. So this zone is around 6,000.
The grain containers, and we have a few ordinary ISO containers. The challenges why we have that actual the capacity at the moment is we experienced the Chinese New Year, so mostly the shipping is being affected.
Tume ya Kitaifa ya